Maderu Mkumbo aliyejipachika jina la Mwigulu Nchemba. Maderu Mkumbo. Maderu anasema hivi kwamba CHADEMA wanapanga mauaji. Na naomba hili niliweke vizuri, Kikwete asikie vizuri kabisa, IGP Saidi Mwema asikie vizuri kabisa, aelewe, na mkurugenzi wa usalama wa taifa aelewe vizuri kabisa nini maana ya kauli hii, kwa sababu Maderu Mkumbo kwa jina la Mwigulu Nchemba, ninavyoamini na kwa nafasi waliyempa, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo akizungumza, anazungumza mambo ambayo wamekubaliana na mwenyekiti wake wa taifa Jakaya Mrisho Kikwete, wamekubaliana na katibu wake mkuu rafiki yangu mmoja weka mbali na Tembo, na wamezungumza na makamu wa mwenyekiti. Naamini ndio msimamo wa CCM. Sasa naomba waelewe nini maana ya kauli hii, na naomba mumuulize nini maana ya kauli hii. Muulizeni Kikwete, muulizeni IGP. Anasema Mwigulu kwamba CHADEMA inapanga mauaji. Maana yake nini? Mauaji yaliyofanywa na polisi kule Nyororo, anasema CHADEMA ilipanga. Mauaji yaliyofanywa na polisi kule Arusha, anasema CHADEMA ilipanga. Mauaji yaliyofanywa na polisi kule Songea, anasema CHADEMA ilipanga. Mauaji yaliyofanywa na polisi pale Morogoro, anasema CHADEMA ilipanga. Na mauaji mengine yote yaliyofanywa na polisi, anasema CHADEMA inafanya nini? Inapanga. Sasa hebu angalia katika akili ya kawaida, kama CHADEMA inaweza kupanga mauaji halafu polisi wakatekeleza mauaji hayo, maana yake nini? CHADEMA inapanga hayo mauaji halafu polisi wanakuja kutekeleza, maana yake nini? Tafsiri ya kauli ya Mwigulu, maana yake jeshi la polisi limeacha kutii amri ya amiri jeshi mkuu ambao ni Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa jeshi la polisi linatekeleza amri ya CHADEMA. Ndio anachotaka kuwaambia, kwa sababu hawajui, wamemtuma aseme hayo, wanafurahia. Maana yake ndio anachotaka kusema. Kauli ya Mwigulu Nchemba ni ya kudhalilisha jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi limeasi serikali, kwa sababu kama mauaji yamefanywa na polisi, unasema yamepangwa na CHADEMA, polisi wanatekelezaje mauaji yaliyopangwa na CHADEMA? Wanakutana wapi na CHADEMA kupanga hayo mauaji na kutekeleza? Anasema ana CD, anasema ana CD ya viongozi wa CHADEMA wakipanga mkakati wa mauaji. Maana yake nini? Maana yake anachowaambia, kama Mwigulu yeye peke yake ana uwezo wa kufanya ushushushu mpaka akajua CHADEMA wanapanga mauaji, mpaka akarekodi na akawa na hiyo CD. Anachowaambia polisi, anachowaambia usalama wa taifa kwamba wao hawana kazi. Manake kama Mwigulu anaweza akafanya uchunguzi huo mpaka akaona polisi hawana habari, maana polisi hawana kazi. Ndio anachowaambia Mwigulu. Na kama ni usalama wa taifa ndio wamempatia Mwigulu hiyo CD, maana yake anachotaka kusema yeye ndio anayefanya kazi kwa niaba ya usalama wa taifa, kwamba yeye ndio mamlaka ya usalama wa taifa. Ndio anachotaka kutuambia. Kwa sababu Mwigulu kama kweli ana CD hiyo, amepewa na usalama wa taifa au ameipata mwenyewe, mahali pa kuipeleka pangekuwa polisi ili wachukue hatua za kisheria. Lakini inakuwaje katibu mkuu wa chama tawala akapata kitu kama hicho, mahali pa kukipeleka pakawa ni kwenye vyombo vya habari? Hawa watu wako hivyo. Mkama aliyekuwa katibu mkuu wa CCM kwenye uchaguzi wa Igunga alijitokeza mbele ya waandishi wa habari akasema kwamba CHADEMA imeingiza makomando kutoka Libya na kutoka Afghanistan. Akaandika kabisa, akasema na waandishi wa habari. Tukawatahadharisha Watanzania kwamba anachosema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachoshika dola, kwamba CHADEMA imeweza kuingiza makomando hapa na hawajachukua hatua, Anachowaambia Watanzania kwamba CCM haina uwezo wa kuongoza hata kikundi cha ngoma, kwamba CCM imeshindwa kulinda usalama wa Watanzania na kwamba CCM ni hatari isipewe kura kwa sababu haiwezi kulinda usalama wao. Kama CHADEMA inaweza kupenyeza, wakiwepo uhamiaji, wako usalama wa taifa, liko jeshi la wananchi, ikaleta makomando hapa na wasikamatwe, maana yake anachotuambia serikali yao imeshindwa kazi. Anachosema serikali yao imeshindwa kazi. Maana yake anasema serikali yao imeshindwa kazi. Kwa anachosema na Mkama akashindwa kuthibitisha mahakama kuu kanda ya Tabora, akashindwa kuthibitisha hiyo kauli yake. Kwa utaona aina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walivyo. Katibu mkuu wa chama anaweza kusimama akasema kitu ambacho hawezi kuthibitisha. Katibu mkuu wa chama tawala anaweza akasimama hadharani akaivua serikali yake nguo na asijue anaivua serikali yake nguo. Kwa sababu kusema chama kimoja kimeingiza makomando hapa na serikali yako imeshindwa kuwaona na wewe unalalamika, maana yake unaivua serikali yako nguo hadharani. Halafu hujui kama unaivua nguo serikali yako nguo hadharani. Jua Mwigulu anachofanya, Kikwete kama hajui, anaivua serikali yake nguo hadharani, anawadhalilisha usalama wa taifa, anadhalilisha jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi linatekeleza mpango wa CHADEMA. Yeye anaonyesha kwamba hana uwezo wa kupeleka hiyo dokumenti yake mahakamani au kwa polisi, kwa sababu aidha hawaamini au kwa sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo mahali pa kuipeleka ni kwenda kulia kwenye vyombo vya habari. Kama Watanzania wanasikia chama kinapanga mauaji halafu serikali inalia haichukui hatua, hiyo serikali ambayo haina